Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika vipapatio vya kuku, yani chicken wings mtamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Katika upishi huu nimetumia vipapatio vya kuku, ama unaweza kutumia sehemu nyingine ya kuku. Nimetumia nusu kilo. Utaweka kijiko kimoja kidogo cha tangawizi na kitunguu saumu kilichosagwa pamoja, garam masala kijiko kimoja kidogo, manjano kijiko nusu kidogo, pilipili manga kijiko nusu kidogo, paprika ya unga kijiko kimoja, chumvi kiasi chako, tanduri masala kijiko kimoja chakula, na nikaweka soya sosi takribani vijiko viwili vya kula, na nikakamulia na ndimu yangu nusu, na mwishowe niliweka asali kijiko kimoja na nusu chakula, ila kamera ilisimama kiasi ndio maana hamukuweza kuona nikitia asali. Na kisha utachanganya kila kitu vizuri. Utamchanganya kuku wako vizuri na utamfunika umweke katika friji siku nzima ili kuku akolee viungo. Baada ya masaa utamtoa kuku wako katika friji, mchanganye tena vizuri na kisha utamchoma kuku wako katika oven, ama unaweza kumpika katika frying pan juu ya moto kama ninavyofanya ikiwa itakuwa hauna oven. Utaweka kuku katika frying pan na mafuta kiasi na utanyunyiza na rojo kiasi, na kisha mpike kwa moto mdogo mdogo kwanza upande zote mbili. Na baadaye utaongeza moto na umalizie rojo la kuku na umchome upande zote ili apate rangi nzuri ya dhahabu kama hivi. Na chicken wings zako ziko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa chipsi, wali ama mkate ama kitu chochote upendacho, na enjoy chicken wings zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za kuku, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.